Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans ilikuwa katika harakati za kumsainisha kipa wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka ili kuweza kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Ramadhan Kabwili au Harun Mandanda kutoka Mbeya City. Basi mchakato huo umeweza kusitishwa rasmi baada ya kumnasa kipa wa Mtibwa Sugar Abdultwalibu Msheri. Taarifa kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinasema kuwa Abdultwalibu Msheri tayari amemwaga wino wa miaka 3 kuwatumikia wanajangwani hao timu ya wananchi akiwa kama golikipa nambari 3. Taarifa za uhakika ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefikia mwafaka kuwa Abdultwalibu Msheri anaweza kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, hasa ikizingatiwa kuwa umri wake bado ni mdogo zaidi ya miaka 21 ukilinganisha na wengine. Lakini pia amekuwa mahiri kwenye uokoaji wa michomo mbalimbali licha ya kuruhusu mabao machache katika ligi kuu Tanzania bara akiwa na Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Mtibwa Sugar, inaelezwa kuwa Abdultwalibu Msheri ameanza kuaga marafiki zake wa karibu na wamemtakia kila laheri kwenye maisha yake mapya ambayo anaenda kuyaanza akiwa na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao msimu huu wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanaonyakua ubingwa ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ili msimu ujao waweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.